Yako yapo sahihi mwanadamu, ila nitafanya jambo moja, nitakileta kikoo hapa au muhanga utatokea hapa. Sikwambie ni kitu gani kinatokea hapa, ila kitendo cha alafu nitaleta vitu viwili, nitauleta huo muhanga. Huo muhanga utakuwa ni misri ya ndege, tamletea chakula hapo, kama sio mtama au mahindi. Akidonyoa mahindi 100 utaishi miaka 100. Akidonyoa mahindi mawili utaishi miaka 2. Kama hindi moja basi mwaka mmoja. Kama atadonyoa basi wewe mambo yako sio vizuri, unaweza ukafa muda wowote kuanzia sasa hivi.
Sasa
Sio, hakuna cha sasa, subiri mwite. Mwanadamu, umejionea mwenyewe mwanadamu, umejionea mwenyewe mwanadamu, umejionea mwenyewe mwanadamu.
umeona
Umeona mwanadamu, sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa kikoa, sio mimi, ila ni kikoa ndio kimekutabiria.
sasa, kwa nini amekula zile tu?
Ndivyo miaka yako iliyobaki hapa duniani mwanadamu. Wala usiniambie mimi tena mwanadamu, au nimefanya kosa kufanya hivyo mwanadamu.
Sasa lakini
Nakuomba uondoke, swala lako limeisha. Sina tena mjadala wala tena sina tena kitu cha kuweza kuinania.
sasa amekula tatu tu.
Hizo sasa zinatosha. Wewe unataka kuishi miaka 100, wewe umekuwa babu wa zamani. Punguzeni mambo yenu ya kijinga wanadamu. Kijana mdogo nakuwa na matatizo. Weka mkono wako hapo.
Mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo.
Utajiri, si ndio?
Ndio.
Unataka uwe unakula kama wanavyokula wakubwa wa nchi hii, si ndio?
Ndio mganga.
Na watu wengine wenye pesa zao, si ndio?
Ndio.
Sharti ni kwamba mwanadamu, inatakiwa uende ukauzuru uume wako, usifanye kazi tena, ili uweze kupata hizo pesa unazozihitaji mwanadamu.
Hapana. Hapana mganga, siwezi.
Kwa hiyo uweze nikusaidia nini sasa?
Mganga, hata watoto sina.
Ganga watoto huna.
Mganga, natafuta pesa kwa ajili ya hizo starehe mganga. Naomba nisaidie adhabu nyingine mganga.
Sina adhabu nyingine mwanadamu.
Haiwezekani. Mganga, mganga, naomba nisaidie mganga. Naomba nirudishie mganga, naomba nisaidie, sirudi tena mganga. Nisaidie, ninyi ndio wazee wetu, ninyi ndio baba zetu, tunakuja kwenu kulia hali mganga. Naomba nisaidie, sirudi mganga. Naomba nirudishie mganga.
Sogea hapa.
Mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo. Lufingo wenzake amejikuta kwenye mkataba wa kichawi bila wao kujua, kajikuta kapoteza mtoto kisa pesa ya waliamini.
Salama mwanadamu. Salama mwanadamu. Salama mwanadamu. Nyosha mkono wala usiogope mwanadamu. Nipo kwa ajili yenu nyinyi. Mambo yako yako sawa mwanadamu. Banamhala, Banyakashero, Banyakarabwita, Bamaramara, Bamasanku, Baboteba, Bahoti, Basaye, Bashikongo, Bamkenji, Bakomanya, Bamwana Matwacho, Banyakoromwita, Banyamajabe. Mwambele jege unyanda mwana oyo, mwambele jege usumba mwana oyo, namhayo ketobwa kalera kabatale baseyene baba. Okuyanalile mikundi imwe mnikwe. Ehe. Ehe. Mambo yako yako sawa. Ila nitakieta hapa kikoa. Nitamuita hapa kikoa atakuja. Ambaye ni kuku, ndio kikoa chetu cha leo, sawa?
Kuku.
Kuku wewe. Alafu tutamwekea mahindi. Kama atadonyoa hindi moja, ina maana wewe katika hii ardhi utaishi ndani ya mwaka moja tu. Baada ya hapo mambo yako
Samahani mganga. Kama atadondoa mahindi 30,
basi utaishi miaka 30. Na maana kadi ya vitu atakavyo kama miaka miwili mitatu na ndio utakavyoishi.
hata kidondoa mahindi 100.
100 utaishi miaka 100 mwanadamu.
Amekula hindi moja. Eh? Mganga. Mganga.
Huo ndio utabiri wangu.
Ah, hapana. Eh? Eh!
Usiniharibie ratiba yangu, sawa?
Mganga, mwambie ale.
Sikiliza, watabiri ndio wametabiri hivyo.
Mwambie ale. Eh?
Wewe maisha yako ni mwaka mmoja mwanadamu.
Ah.
Mwaka wako ni mmoja umetosha.
Aya, mbona jana?
Mimi namuondoa huyu, namuondoa huyu. Tena msiba hapa. Shokagaha. Igashaga.
Mganga naomba. Mganga naomba niko chini yako mganga. Maisha mwaka mmoja maisha gani? Maisha gani mwaka mmoja mganga? Mganga Ndele. Mganga Ndele.
Alisema naitwa mganga Ndelele.
Naomba. Naomba mganga Ndele. Naomba, naomba, naomba.
Sasa ndaja kwambia hivi, sawa?
Mganga naomba, naomba msaada.
Hakikisha baada ya miezi 3 nanyoa nywele zako. Kila baada ya miezi 3.
Sawa, lakini mganga naomba msaada wako.
Huo ndio msaada wangu.
Mwaka mmoja maisha yangu mimi mwaka mmoja.
Watabiri ndio walivyosema, waganga, wakuru, wakina Nyakashero.
Naomba. Mganga naomba,
Sina msaada mwingine mwanadamu.
naomba.
Utanitia lawama, lakini wakuru ndio wameamua hivyo.
Naomba mganga.
Na wewe mwenyewe umeona kabisa utabiri ndio umetokea hivyo.
Rudisha kuku tena, rudisha tujaribu tena.
Sio mimi, huyo ni kuku. Limeshatoka hilo kafara.
Mganga.
Hilo hicho kikoa kimeshatoka, mhango umeshatoka tena. Na kuomba baada ya miezi 3 nyoa nywele zako. Alafu niletee nywele zako. Utakapoondoka tu hapa, hakikisha unaenda kunyoa nywele zako uniletea.
Utasaidia lakini kirudi tena mganga.
Nitakusaidia, lakini hakikisha ya kwamba ukawa unajua jawabu la upole ugeuka kuwa hasira, usinivuruge. Hakikisha unafanya hayo mambo, sawa?
Sawa mganga.
Nakuomba uondoke.
Mganga, lakini naomba maisha yangu mwaka mmoja.
Ondoka, mimi hainihusu. Wakuu ndio wametabiri, sio mimi. Mimi ni mtu ambaye nimeagiziwa tu. Na kuomba ondoka katika himaya yangu mwanadamu.
Mganga.
Ila uzingatie nilichokuambia. Baada ya miezi 3 hakikisha unanyoa nywele. Usipofanya hivyo, nitakugeuza kuwa kobe, watu watakuona.
Hapana, hapana, nitaleta mganga, nitaleta.
Geuza kigoda.
Nitaleta, mganga, nitaleta, nitaleta.
Utakuwa kigoda, utakuwa kobe, alafu watu watakukalia.
Ah, nitaleta mganga, nitaleta.
Ondoka.
Nitaleta. Mganga.
Hapo ujue kila siku mimi naongea na wewe. Sipendi kabisa kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Hivi kwa unakuwa hivyo? Mambo gani haya yasiyokwisha? Unakaa muda wote unaanza kumwazia mwanaume. Angalia sasa hivi ufanye nini kwa ajili ya maisha yako. Unakula, unalala, shughuli zako zinaenda za genge, lakini bado tu unajipa pressure hivyo. Sasa hivi ni wakati wa kukaa wewe kufikiria maisha yako pamoja na mtoto wako. Angalia kitu gani ambacho unataka kumfanyia mwanao, lakini si kukaa kumwazia mwanaume. Wanaume hawa wanaume, hey.
Nashukuru sana dada, ila huwezi hata kuamini. Lufingo alikuwa tunapendana kule kijijini, yaani siamini kama amenifanyia hivi. Siamini kabisa dada.
Ndio hivyo ndugu yangu, mwanaume sio mwenzio. Ndio ukae hapo sasa hivi akili kichwani. Sasa nakushangaa wewe muda wote huu sasa hivi umemlea mwanao hadi amekuwa mkubwa, lakini bado tu Lufingo Lufingo. Hey. Wewe acha tusikia tu. Wewe ni usipate muda mwingi wa kukaa kuumiza kichwa. Wewe angalia biashara zako za genge zinaenda vipi, wewe mwenyewe utafanya vipi uweze kumsaidia mwanao.
Dada.
Umetoka
Ndio mida sasa hivi.
umependezaje?
Kweli?
Ehe, geuka kidogo. Ah, wewe.
Wow.
Ah.
Nimependeza kweli masiara?
Umependeza.
Umependeza mdogo wangu.
Kweli eh?
Haya, bwana, kila la heri.
Haya.
Kila la heri.
Haya modo.
Bye.
Mimi mnene tu ila ningekuiga.
Yaani huyu hadi nimeamua tu kumwachia huru afanye anachokitaka, umwambie kitu.
Na baba ndio yuko kwenye damu tena.
Eh, ndio hivyo, kila mtu na fani yake. Mimi ni nesi, yeye ndio hivyo modo. Inawezekana basi siku ndo mdogo wangu kaja kuwa ndo Miss Tanzania. Hayo ndugu yangu tuache kwanza. Kikubwa sasa wewe angalia maisha yako, angalia biashara zako za genge zinaenda vipi. Ukikwama sehemu usisite kuniambia, japo ndo maisha yangu yenyewe ndio hivyo hivyo, lakini sitoshindwa kukusaidia. Tabangaiza bangaiza hivyo hivyo tuweze kusaidiana.
Nashukuru dada.
Angalia sasa hivi unamjengea nini mtoto wako. Mtoto inabidi ale, mtoto inabidi asome. Sasa mimi siwezi kujua nitakuwa hadi lini, lakini inabidi wewe mwenyewe umjengee mtoto wako msingi wa maisha.
Yaani siamini kabisa kama nitakuja kumwona Lufingo hivi. Siamini. Shakata tamaa dada. Mtoto mwenyewe anatamani hata kumuona baba hapo, lakini
Ndiyo, inauma sana. Kwa hiyo bado unampenda wewe mmeo?
Ndio mume tena dada.
Haya bwana. Kamchungulie kwanza, kamchungulie kwanza.
Habari za kazi?
Ah, nzuri, karibuni.
Asante.
Asante.
Habari za shughuli?
Salama kabisa.
Sijui niwasaidie nini.
Sisi ni wakaguzi, tumekuja kufahamu taratibu za pesa zinavyokwenda, matumizi, lakini pia mishahara na ununuzi wa magari.
Yeah.
Sasa mbona mjatoa taarifa kama mnakuja?
Sikiliza mzee. Sisi tunatoka makao makuu na tumeagizwa kutokana na makaratasi yako uliyotuletea kule na ni jinsi gani ulivyoandika. Umeona kama kuna tatizo kidogo.
Na sikuja kukamilisha.
Sasa sawa, lakini mnajua mmekuja ghafla. Mngetoa taarifa toka jana kwamba kuna ugeni unakuja, mimi ningefanya maandalizi.
Hapana, sisi huwa hatutoi taarifa, tunakuja muda wowote.
Sisi watu tunahitaji vitu tunavyohitaji sana, tunahitaji nakala halisi ya mishahara ya wafanyakazi, alafu manunuzi ya magari, ununuzi wa magari. Tunataka ripoti pia. Huku hamna risiti za matumizi ya ofisi, hujaambatanisha na risiti.
Kuhusu swala magari yapo, haina tatizo, ameshaingia.
Ya, tuna magari, tumekwambia vitu vingi, ununuzi wa kompyuta, malipo ya mishahara.
Wafanyakazi na
Tunataka pia risiti za mafuta mliokuwa mnaweka kwenye magari na vitu kama hivyo.
Ndio wakati wa kusaidiana, huyu jamaa amekuja.
sisi tunakusubiri mzee.
Saidieni kitu gani?
Tushirikiane mkurugenzi, bila kusaidiana hapa watu.
Pima maswali yao, ueleze hizo pesa umepeleka wapi, kama gari umenunua na kila kitu.
Mimi sikujua kaona roho mbaya na mimi. Wakati wa kusaidiana, wakati wa shida ndio tusaidiane hapo mkurugenzi.
Wewe ulikuwa unahitaji hela yako. Saidiana na wewe si mjanja. Ah, wewe mjanja na mkali sana. Sasa huo ukali wako umenisaidia.
Tunakusubiri mkurugenzi.
Sawa jibu. Sio nzuri. Roho nzuri ni wewe unanigomesha mimi mkuu wako wa kazi. Ukajibu maswali.
Jamani, karibuni. Vipi niwaletee bia na ni maji, soda, juisi?
Hatuhitaji chochote sasa. Samahani, unajua tuko kazini, usilete masiara.
Ah, hapana, wageni mgeni lazima wakarimiwe ndio.
Na tumekuja kwa ajili ya ukaguzi wa mahesabu.
Sawa, ni kawaida ofisi, lakini kinywaji lazima jamani.
Asante, tunashukuru sana. Asante sana.
Sasa kuhusu mishahara, watu wanapata mishahara, hamna tatizo.
Tunaomba
Tunaomba mchangano wake.
mchangano. Tupe zile original.
Hizo vitu hata risiti zenyewe, hasa za magari, mishahara ya wafanyakazi.
Sijui hapa faili
Manunuzi ya kompyuta mlizonunua lisiti zake mbona kuambatanisha sana?
unaona, sijui niliziacha nyumbani, sijui vile.
Mzee, unanielewa lakini ninavyokuambia?
Ndio nikasema mngetoa taarifa mapema, ina maana ningekuja napo.
Hayuko serious.
Sasa nimekuja ghafla, ningeniachia leo, kesho mimi nijitahidi kufanyaje kuandaa kuleta.
Hayuko serious kabisa.
Mzee, tafadhali sana tunahitaji hivi vielelezo tulivyokuambia hapa.
Sasa kwa kweli nimeviacha nyumbani, nyumbani nikasema mngetoa taarifa mimi ningekuja navyo.
Sasa vile vifaa vya kazi mzee, unatakiwa kuwa navyo hivyo vifaa hapo ofisini. Hizo nyaraka zote zinatakiwa zikiwa hapo ofisini, nyumbani zinafanya kazi gani?
Mzee, masuala ya kazi unaweka nyumbani.
Lakini siku hizi mnafahamu kwamba watu wanapohujumu wanachoma maofisi, wanaibaiba.
Mzee, wewe usitutanie, unasikia mzee?
Hapana, sisi tutanie.
Nyumbani ndio kwenye usalama ndugu zangu. Ndio maana sasa mngetoa taarifa mimi ningekuja navyo.
Usitutanie, sisi tuko kazini.
Haiko serious.
Hebu
Wapi?
twende makao makuu.
Twende makao makuu. Twende makao makuu tutazungumza vizuri.
Twende makao makuu.
Ngoja basi nani kidogo.
Wewe sio Chambuli.
Hapana, tunaona
Enjoy nishambulie.
Chambuli. Twende. Twende, unatupotezea muda, tuna mambo mengi ya kufanya.
Sasa kwani tatizo ni nini jamani? Niwaambie mimi
tatizo tutalijua huko huko kwa sababu utatupatia.
Risiti tutaleta huko. Risiti tutaleta huko.
sasa mbona mnakuwa kama askari? Nimesema hiyo wakaguzi mnakuwa kama askari tena jamani.
Naomba twende ofisini, usitupotezee muda mzee.
Na kiu.
Twende mzee, hatuna muda wa kupoteza bwana.
Tunakwenda una sasa.
Monitor.
Naam mzee.
Naomba tuagane basi kabla mjaondoka.
Habari yako bwana?
Naomba muendelee kazi yenu bila kuhusika kidogo.
Sawa. Sawa. Na sisi tumeagizwa kwa bwana Chambuli na ndio maana tumefikia hapo mzee wangu.
Napenda kupata ripoti yako.
Tutarudisha ripoti yako.
Baraka mzee.
Ah, sasa.
Mkurugenzi nenda anarudi.
Twende. Twende bwana, chakula yako.
Lakini Bwana tumepata.
Ni kweli mzee, tumepata rafiki yako.
Kwa hiyo sasa waeleze hawa.
Samahani, tunahitaji maelezo ya nini? Tumekagua ofisi, hakuna kitu.
Hizo ni mheshimiwa, ukweli usiopika. Huyu mzee amekuja kweli kabisa magari haya Lakini mbaya zaidi alikuja kwa wakati tofauti na wanawake.
mawili. Unataka maelezo gani? Tumekwenda sheli ya mafuta, umedanganya. Zote ulizotuonyesha ni fake.
Ofisini pia.
Ya, kwenye kompyuta pale anapouza kompyuta.
Hamna kitu.
Unaenda kununua kompyuta za zamani. Sikiliza mzee.
Kuna yadi nyingine. Na vitu wapi?
Hatuendi popote.
Hatuendi popote.
Unataka kutupeleka wapi? Wewe mzee, wakurugenzi wote wanawacha kazi, unasababisha wewe.
Kwa uzembe wao sio mimi.
Hatuna muda wa kupoteza bwana, hatuna muda wa kupoteza.
Ngoja. Jamani, nikiwapa hii.
Nakajo nsango mayobuko, nakajo nsango mayobuko, mushiruku bakantu, bakwere mabange balendelezu, abange tobange bakalaganu, unene nayo kanangano, babuteko nkimbiri, ukenge wayo kanangano, babuteko nkimbiri, underema wayo kanangano, babuteko nkimbiri, nakajo nsango mayobuko, nakajo nsango mayobuko, mushiruku bakantu, bakwere mabange balendelezu, abange tobange bakalaganu, unene nayo kanangano, babuteko nkimbiri, unene nayo kanangano, babuteko nkimbiri.
Ole mheshimiwa.
Karibu. Habari za mafanikio. Ujio wako?
Namshukuru Mungu kidogo naendelea. Endelea vizuri.
Hapa ni kwa Mungu.
Samahani.
Hapa ni kwa mizimu. Inatakiwa uwashukuru hawa. Hawa ndio waliokuwezesha, sio Mungu.
Kweli.
Habari za Mungu nazileta katika sehemu hizi.
Samahani, samahani.
Watake radhi.
Mizimu, samahani. Samahani mawakosea. Na washukuru nyinyi nimefanikiwa vizuri.
Sawa. Kuwa makini. Mungu hataji ovyo ovyo. Hapa sio sehemu ya Mungu, wala sio sehemu ya ibada. Hapa ni kwa mizimu. Wakina Nyakashero, wakina Nyakomwita wote wamelala hapa. Sawa? Wakina Nyerere. Ujio wako wamekusamehe. Lakini ninachokwambia kwamba huo utajiri ulionao usije ukajivunia nao. Huo ni mdogo sana, hata serusi bado. Mimi naona kuna vitu vinamiminika juu yako. Kuna mali nyingi bado zipo zinakuja mbele yako.
Ndio. Nashukuru msali nimefungua diwe magari nauza
Si chochote hivyo, wala usije ukafurahia.
na nyumba.
Usije ukafurahia, kidogo sana kwangu hivi. Ujue siku zote nipo pamoja na wewe. Usije ukafikiria hivi mali unazipata ukiwa peke yako. Nipo pamoja na wewe. Mizimu yote nakusimamia juu ya mambo yako.
Sasa.
Huo bado, huo utajiri bado. Yaani bado kuna vitu vinamiminika juu yako.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Labda kuna lingine.
Uliniambia baada ya miezi mitatu nikinywa
Toa kwenye. Nilo tu.
Ndio.
Ila umakini wako ndio mafanikio yako zaidi. Usijidanganye kama kuna Mungu. Mungu wako ndio huyu na ndiye anayekusimamia katika shughuli zako.
Sasa.
Ole wako.
Nashukuru mganga, hata hivyo nimekuja niwashukuru hata na pesa.
Naomba unishike hapa. Ila swala la pesa atakwambia wenyewe wazee. Sio mimi, mimi sina mamlaka hayo.
Sasa.
Shika, fungua. Tena.
Ya shika hiki kibuyu. Hiki kibuyu kinamaanisha ya kwamba haya mafanikio ni ya kwako, na huo utajiri tulikukabidhi sisi, huo utajiri ni wa kwako. Hatutaki utupe hata senti 5. Hawataki pesa yako yoyote, ila wanahitaji muhanga wako kutokana na makubaliano mliokubaliana siku ya kwanza ulipokuja. Muhanga wako, kikoa chako ndio wanachokihitaji wewe. Yaani kwa kifupi wanakuhitaji wewe ndani ya mwaka mmoja. Wewe ndio sadaka yako, wala sio pesa zako. Umeelewa? Sio pesa zako wala mali yako, ila wanahitaji muhanga wako wewe mwenyewe wa kutoa kafara ndani ya mwaka mmoja. Suri unakumbuka siku ile?
Nakumbuka mganga kuhusu hilo.
Sura kumbuka siku ile?
Nakumbuka.
Basi hakuna jingine wala hakuna jipya wala sitageuza juu ya hilo. Kutoka na kile kihapo na kutabiriwa kwako ndani, wewe utaishi mwaka mmoja.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaona watabiri walitokea hapa, wakatabiri wewe utaishi mwaka mmoja.
Ndio. Ni kweli.
Hilo kuwa nalo makini, wala sitageuza juu ya hilo, wala hatatokea miungu yoyote, bali ni wakuu peke yao, Yesu alivyokuelekeza. Sawa? Hawataki sadaka yoyote kutoka kwako, wanakuhitaji wewe.
Sasa.
Naopopisha njiani watu wapite, wapishe njiani wazee wapite. Unaweza ukasimama ukaondoka. Mimi tayari yangu imeshaisha.
Vipi?
Safi.
Hivi ndo wewe?
Ndio mimi.
Za siku.
Nzuri, habari za maisha?
Shukuru Mungu.
Hongera.
Asante.
Upo?
Mimi nipo.
Umepotea kijiweni.
Unajua maisha ndugu yangu yanabadilika kidogo eh. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
I say, naweza nikakupeleka kidogo?
Hapo mbele tu
Ndio, sijali, mimi naomba nikupeleke kidogo.
Haya, asante.
Eh? Haina shida, sio?
Kama haisumbui.
Haya, zunguka basi. Eh, hata siamini. Da. Haya. Ni mtaa upi sasa?
Ni mtaa wa pili hapo, lakini nilikuwa nakuja hapa kumuona rafiki yangu. Lakini kwa vile umenipa lift, twende tu paone nyumbani.
Eh. Kweli? Ah, nashukuru, asante sana. Nimefurahi sana kukuona.
Nzuri pia.
Nimefurahi sana. Ah, za siku lakini.
Nzuri.
Aha, dadangu. Ah, umeshtuka sana ulivyoniona.
Ya, nimeshtuka kwa kweli. Mpaka umekuwa na gari.
Kwa kila siku unapokuja kijiweni pale unasema Mungu atawajalia. Ndio hivyo kashatujalia. Hilo mimi nikushukuru sana kwa kweli.
Ndiyo. Ni vizuri kumtegemea Mungu.
Kweli maombi yako na kila sababu ya kushukuru. Oh, unajua ule msemo unaosema kwamba kulala maskini alafu kuamka tajiri. Yeah, vitu vya kawaida. Unajua ile siku zote inakuwa kama ni misemo, lakini kumbe sio misemo. Ni vitu ambavyo vinatokea kweli. Unaona? Ah, yaani sio mbaya. Nimefurahi kuona.
Sawa, nashukuru, nashukuru.
Mimi vile pia nakushukuru pia kwa kuonana na wewe. Kila siku nyingine utafika nyumbani.
Nitafika, hapana shaka.
Ah, ndo hapa nyumbani?
Ndio hapa nyumbani tunafika.
Ah, asante, mimi nashukuru.
Karibu. Karibu sana.
Haina shida dadangu.
Ndio.
Haina shida, mimi nikushukuru.
Ndio.
Ah, sasa nipaki hapa. Uko zuri eh?
Karibu sana.
Asante. Lakini samahani kidogo na swali la uzushi. Vipi umeolewa?
Ah, bado, bado. Mipango ya Mungu bado.
Mimi naamini mipango ya Mungu sasa imefika sehemu yangu mimi.
Yeah.
Eh? Au?
Ah, sijui.
Kweli.
Eh.
Haya, mimi nashukuru kwa jibu lako kwamba uniambia hujaolewa.
Ndio.
Nafikiri kwamba kwa sababu nimefurahi kwanza kufahamu namba. Zoea tutawasiliana. Unaweza kunipa namba yako ya simu?
Hapana, kwa sasa sina simu.
Kweli?
Lakini nikwambie kitu kimoja gani?
Ndio.
Sikia onioni mimi ujue ndo mimi. Kwa nataka mdogo.
Lakini tunajua mambo ya mkale. Sio watu wa dini kidogo.
Haya bwana Grace, mimi bwana nafikiri nitakutafuta. Sababu kama nani nitakutafuta.
Haya. Haya, asante.
Haina shida Grace. Asante sana.
Nashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Mimi vipi?
Mimi ndo namsaidia bosi, kwani wewe kazi yako mlinzi tu.
Saidia bosi na nini? Hii ndio kazi yangu mimi kulinda mali zote humu ndani.
Wewe kazi yako kulinda majambazi wataiba huko, alafu kibarua kitaota majani.
Ah.
Nani nyasi.
Wewe huwezi kuchukua hii.
Lete bana.
Lete bwana, lete, lete.
Bosi vipi huyu?
Lete bosi bana.
Mimi vipi?
Wewe linda hapo.
Umeosha ndani?
Imeng'aa kabisa.
Ah, usio.
Kazi yako kufuta gari tu.
Hii sikosei bosi.
Kazi yako kufuta gari. Mimi ndio mlinzi nalinda mali zote humu ndani wewe.
Vipi bosi, leo twende wote mjini?
Uende na nani wewe? Uende na nani? Hebu funga mlango.
Toka imekuja hii sijaionja bana bosi.
Bwana, funga mlango bwana. Ah.
Na utakuwa uli mandazi huko.
Oh, karibu.
Asante, habari.
Ah, nzuri.
Makule.
Yuko. Karibu. Kaa.
Hapa. Ndiyo.
Tunakuleta nini?
Mimi nahitaji funguo tu.
Umenifanyia fitna kazini, leo unanifuata mpaka nyumbani. Hivi wewe mzee unanitafuta nini hapa mimi? Nachoona unatafuta nini? Umenifanyia fitna, nimefukuzwa kazi. Sasa hujalizika mpaka nyumbani unakuja, maana yake
Pigia hiyo. Nahitaji funguo tafadhali. Nimetuma zaidi ya watu watano. Wote nawarudisha. Kwa tafadhali nije mimi mwenyewe leo.
ili wewe nini?
Unajua funguo hizo ni nyeti, lazima ni kwa tafadhali nikabidhi funguo, sikuja kwa maneno ya aina yoyote.
Kwa hiyo hakuna sehemu ya kuchonga funguo, lazima hizo funguo zipate hapa.
Funguo tu. Funguo.
Sikiza nikwambie, ile kazi sio baba yako wala mama yako. Unaelewa? Kazi ni dhamana tu, cheo chokale ni dhamana ndugu yangu. Usije ukafikia utakawe milele milele pale. Lazima utangoka tu na wewe. Umenielewa?
Naomba funguo tafadhali.
Kwa hiyo usije ukakaa hapo ukajionea ni Mungu mtu ndugu yangu. Umefanyia fitina mimi, nimefukuzwa. Sawa. Leo unakuja nyumbani kufuata funguo. Nenda unakochonga funguo. Wewe. Kimya, fitina sana huyo.
Sio hivyo mume wangu, lazima ongee kiustaarabu.
Nimefanya kazi miaka mingapi mke wangu? Anaingia tu huyu kwenye madaraka kuja kunifanyia fitina mpaka mimi nafukuzwa. Maana yake nini?
Lakini wewe mume wangu umezidi sana ukali. Kwani unakuwa mkali kiasi hicho?
Wewe wanaume wanapoongea wewe nyamaza. Unaelewa? Wewe ngoja uondoke ndio kufanya kitu kibaya ni wewe. Basi.
Ba. Naomba, yani naomba nisamehe. Naomba nisamehe tu.
Usijali. Asante sana.
Ondoka. Sina haja asante toka bana.
At least mimi sio mbadhirifu.
Haya na utaipata. Ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia nywele maji.
Sifanye ubadhirifu mimi.
Tuonana.
Ciao.
Mume wangu.
Basi. Lakini wanapoongea na nimekwambia nyamaza kimya. Toka mshenzi mkubwa, wote ndio watu wenye nuksi wewe. Jinga sana wewe. Nimefukuzwa kazi na watu ondoka huko ndani. Basi, hivi wewe nijue yule. Shit, wewe koma.
Ode.
Karibu.
Asante.
Karibu dada.
Habari.
Sawa, vipi hali?
Asante kwa habari nzuri.
Za nyumbani? Vipi wazima?
Wazima.
Karibu sana.
Asante. Yupo nimemkuta.
Yupo. Karibu.
Asante.
Ile ni mwite bana. Bosi! Bosi!
Maswali hayo kama maswali unafikiri nini ndugu yangu?
Unajua bosi, wewe mtu mzito bwana.
Najua.
Una mgeni hapo?
Watu usiniambie nishamuona. Grace, karibu.
Karibu dada.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu dada, usiogope.
Asante, hapa panatosha.
Hapana bwana.
Hapana, hapa nje panatosha.
Haya, haina shida. Aise. La. Kwani umeogopa kuingia?
Ah, panatosha.
Eh? Haya bwana.
Nitaingia siku nyingine.
Hamna shida. Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ushangae kunasema uingie ndani.
Ah, hapa nje panatosha.
Kweli?
Eh. Oh, hiyo nyumba yako nzuri. Umejitahidi. Nyumba nzuri sana.
Unajua kila kitu Mungu ndio uwezo wa yote haya.
Ya, ni kweli. Ukimtegemea Mungu kila kitu kina.
Ni kweli. Karibu sana ndugu.
Asante. Asante.
Naona umeamua unifanyia surprise bwana.
Kwani umemshtusha?
Hapana.
Eh.
Ghafla tu umefika.
Sema kama kuna hatari, labda nimekushtusha.
Hamna hatari yoyote. Lakini Grace, unajua nakashangaza kwa nini umekataa kuingia.
Kimaadili si jambo jema, sababu kwanza wewe ni kijana na mimi ni kijana. Sasa na wewe hapa unaishi peke yako. Sasa tukiingia ndani naona kama si jambo jema sana.
Lakini mbona mimi ninapokuja kwenu, hivi tunaweza kaja kwenu nikaishi nje kwa fai kwenu. Mimi naona kama hapa nje, unajua ndani kule ndo angalau.
Ukizingatia wewe ni kijana, unakaa peke yako, mimi pale na familia.
Ndio.
Wewe ni kijana unakaa peke yako, na mimi ni kijana, damu zetu bado zinasema. Hivi kweli huoni kama sio sahihi?
Sasa Grace, unataka uniambie kwamba wewe umri huu wajua wanaume?
Sifahamu bado.
Unamaanisha wewe bikira?
Ndio maana yake.
Dunia hii ilivyobadilika. Watu bikira mimi wanabakwa, bikira hamna. Wewe ndio niambie kwa wewe bikira kweli hapo ulipo?
Hayo ni mambo ya Mungu, tumwachie Mungu.
Hapana, nataka nisithibitishie wewe bikira kweli.
Ni kweli, niko sahihi.
Unajua sikiza nikwambie Grace kitu kimoja. Mimi katika akili yangu na mawazo yangu sikuwahi kufikiria kwamba eti nitapata bikira. Hapana. Mimi mwanamke yote, au ametembea na mwanaume au ndo bikira mwenyewe, mimi niko tayari. Kwa hiyo hilo bwana siamini. Ila angalia sio kaibika siku ya siku. Mimi nakwambia ukweli sio kaibika.
Siwezi kudanganya, hilo ni swala ambalo liko wazi.
Haya. Haya, mimi nakushukuru kama kweli. Ngoja hiyo siku.
Lakini Lusa, kuna ndoto ambayo imekuwa ikinisumbua, ni kuhusu hizi mali zako.
Eh? Yeah.
Mmekuwa muda mfupi sana toka tulipokutana kule kijiweni, wenzio bado wana hali ile ile.
Ndio.
Sasa hivi una nyumba nzuri, magari.
Ni kweli unaweza kuwa na mashaka kuhusu utajiri wako, lakini huwezi amini. Siku moja nilikuwa napita. Eh? Nikupita nikaliona jiwe lilikuwa linang'aa. Sawa.
Jiwe.
Ehe. Nikaliokota. Ile jiwe kumbe ni la thamani kubwa sana. Kikweli nikauza, nikabadilisha jiwe la pesa. Zoe nikanunua gari, nikapata nyumba hii kama unavyoiona. Ndio utajiri wangu sasa.
Una bahati,
Kweli.
lakini kuhusu ile ndoto niliyoota ni kama naona maono fulani. Nilikuwa naota joka kubwa limezunguka mali zako, nyumba yako, magari.
Ndio.
Ni kweli hichi kitu unachoniambia una uhakika nacho?
Mbona kama unashtuka? Yusi,
Hebu tuache hayo Grace. Ipo siku nakwambia. Sawa eh? Hebu tuache kwanza eh? Sawa? Eh? Ipo siku nakwambia.
kama unaona hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mke wangu mimi nitegemea kama tungeenda wote, sasa na wewe ndio unaumwa. Kwa hiyo mke wangu waweza kujikongoja kwa kweli, pati ya kiofisi hapo wewe unashindwa kuja. Tena nikwambie ukweli kwamba yule mheshimiwa ninayempenda mimi, Mheshimiwa Magufuli yule ndio anakuja kwenye hiyo pati.
Wewe ndo mpenda zaidi kuliko.
Ah, mke wangu mimi nampenda sana. Isipokuwa sasa yeye mimi ninampenda kwa ufanisi wake wa kazi. Umenielewa? Yule ni mchapakazi hasa. Sasa yeye atakapokuja pale, lakini mke wangu itakuwa sikai sana kwa sababu atakapokuja, atakapotoa speech tu, kisha maliza hotuba yake na mimi natoka, kwa sababu kama unavyojua mimi mke wangu ndio bwana fedha, niliandaa ile shughuli. Sababu isingekuwa kama mimi ndio ninahusika zaidi, mimi nisingekwenda, siwezi kuacha mke wangu naumwa hivi. Mke wangu hata mimi sijisikii vizuri, mke wangu nakwenda basi tu ndio nawajibika. Bila hivyo mimi nisingekwenda mke wangu, siwezi kuacha katika hali hii. Mimi mke wangu nakupenda sana. Eh? Sasa nisipokupenda wewe nimpende nani mwingine mke wangu mwenyewe? Sasa ila kuna kitu kimoja mke wangu nikwambie. Siku mlango mnapofunga ule nafungua mchomoe kabisa, kwa sababu siku hizi kuna masuala ya kuingiza magazeti. Umeelewa eh? Kwa hiyo nakuomba sana sana tena sana tena sana. Maana ile gazeti ukiliingiza hiyo ukilinyonga hivi, ule ufunguo unajinyonga nao wafungua mlango. Masuala kuacha ufunguo kwenye mlango yani acha kabisa. Sawa mke wangu? Kama nilivyokuambia mimi sikai muda mrefu, masaa mawili tu matatu, na maana mule mheshimiwa akishatoa speech yake basi mimi narudi mke wangu. Haya. Kubwa pole. Yaani isingekuwa kitu cha muhimu wala singeondoka. Kuacha mke wangu naumwa namna hii. Ah, na huruma sana mke wangu. Kwa hiyo niombee kila la heri. Haya mke wangu, ugua pole. Mimi kidogo tu masaa mawili matatu nitakuwa nimeshaonekana.
Uniletee juisi ya ukwaju.
Ah, sawa, nitakuletea juisi.
Abe dada. Aya dada. Unaumwa nini dada?
Tumbo.
Na mimi najiandaa.
Sasa
Wewe. Unatoka? Unatoka wapi?
nataka choo.
Ina maana umelala humu?
Sio mlango eh.
Mimi ina maana nimekuwa chizi. Naomba niambie umelala wapi na umeingia ingiaje humu ndani?
Ndio narudi sasa hivi.
Umepita?
Siwezi kufungulia mwenye mlango na mlango.
Naomba niambie umelala wapi?
Lakini jamani kwangu nini?
Unajua mimi si.
Wewe usifungulie mwenyewe.
Ina maana umelala humu ndani.
Mke wangu bwana acha bwana.
Nakwambia ina maana umelala humu ndani.
Mke wangu acha bwana mke wangu bwana. Mimi si wewe unifungulie mwenye mlango nikwambia mimi naenda chooni na mimi sawa.
Wewe usinifanye mimi taila.
Malaria imekupanda kichwani pia.
Mimi na akili timamu, umelala wapi?
Sasa hivyo mke wangu mimi ndio kwanza ndio narudi mke wangu bwana.
Umelala wapi? Naomba uniambie mimi naumwa.
Pole. Pole baba kwa.
Wewe ina maana umelala humu ndani.
Mke wangu malaria imekupanda.
Ina maana umelala humu ndani, unataka uniambie wangu.
Nimelala wapi? Sio hivyo mke wangu, nilipotoka chooni nimekwenda kwenye chumba kile pale kweli. Kwenda kuangalia nani hii.
Wewe Mariamu!
Mke wangu.
Mariamu!
Mke wangu sawa nini mke wangu?
Mariamu!
Nalala sasa hivi mke wangu.
Mariamu! Hebu toka.
Twende chumbani.
Hebu njoo.
Twende chumbani.
Chumbani nikafanye nini?
Twende chumbani.
Chumbani nikafanye nini?
Mke wangu twende chumbani bwana.
Chumbani nikafanye nini? Naomba wewe njoo huku Mariamu, njoo toka huku.
Mtoto kalala. Wewe lala bwana, lala huko.
Toka Mariamu, nikufute kwa utani wewe.
Lala.
Njoo, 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 njoo Mariamu.
Unamwamsha mtoto lala na mimi bwana matatizo.
Njoo. Mariamu njoo.
Mke wangu bwana.
Mariamu.
Mke wangu sio hivyo lakini mke wangu bwana mwache mtoto wa watu bwana mke wangu.
Naomba niambie shemeji yako.
Sasa najua mimi nimelala wapi? Mke wangu.
Wewe. Aibu yote anaonyesha mitaani. Anatembea na wanawake ovyo. Kamwele tena ndo mwanangu wangu.
Habari yako bwana?
Nzuri, karibuni.
Umemkuta bwana Shemoni?
Boss. Yupo.
Yupo eh?
Karibuni.
Tunaomba tuitie.
Haya, karibuni.
Tuitie sasa.
Wewe hizi mali jua za kiofisi zitakiwa zikae hapa na safiri kwa hiyo pia. Wewe hakikisha unazia kwenye gari wewe.
Boss, wageni boss.
Habari yako bwana?
Nzuri, karibuni.
Asante sana.
Kwema.
Tuna shida na wewe.
Boss, mimi naendeleza kufagia.
Mbona jeshi jeshi vipi ndugu zangu?
Nimesema tuna shida na wewe. Tamam.
Karibuni.
Okay, nadhani natukumbuka. Sisi ni maafisa tulikuja kufanya ukaguzi katika kampuni yako.
Lakini nyaraka alikuja yule mkurugenzi kaja kuzichukua hapa, kwa hiyo sinazo mimi tena.
Hapana, hapana. Hatujatuleta hicho. Labda kifupi tukwambie kwamba tumekuja kuzuia mali zako zote kutokana na wizi uliotokea katika kampuni. Umeitia mamilioni, umeitia hasara mamilioni ya shilingi kampuni.
Yes. Na mpaka sasa hutakiwi kuchukua kitu chochote katika nyumba, na hivi sasa usimamizi wa uongozi wa kampuni imetimia.
Kifupi uko mfilisi.
Yule mzee mtu mbaya jamani. Yaani mzee mtu mbaya nilimfuata mimi nyumbani.
Kiasi hatuhusiki na mambo yote hayo.
Unaona? Yaani mtu mbaya kweli. Na yule mzee yani na nyinyi vile mngefanyia hivyo. Sio mimi peke yake.
Sikiliza mzee. Tuko serious. Tunasema usichukue kitu chochote kutoka ndani.
Cha msingi subiri utaratibu na mali zitakuja kufanyiwa mnada na serikali kama utaratibu ulivyopangwa.
Sisi tumetangulia kama maafisa, lakini watu wa kupiga minada serikali watafika hapa kuzuia hizi mali. Watakutoa nje na tutafunga kufuli hii nyumba.
Na utaratibu wote utapewa siku
Kwa hiyo na maana mke wangu nimwacha hapa hapa nisitoke naye.
Familia yako itatoka.
sasa.
Watakuja na hati, utasaini, alafu utatoa familia yako, kila kitu kitabaki humu ndani.
Saini mwenyewe
Umesikia?
mchana mzee.
Umesikia? Tuhakikishe hii milango imefungwa sasa hivi. Hawa jamaa wapigie simu, mwambie aje, usiondoke mpaka waje. Upige mapigo yetu hapa kila kitu. Yeye anamiliki magari yote yote.
Sasa ndio hapa tupate taabu, hii yote inatosha. Inatosha kabisa ile pesa kaiba sana.
Mzee kaiba sana. Wapigie simu.
Niache iko katika komisheni yetu kesho.
Aha.
Wewe ndio nimekuona. Mheshimiwa sijakuona.
Okay.
Salama kabisa.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa umekaa hapa?
Sasa nakuona. Ila wewe mheshimiwa sikuona.
Sawa.
Habari za siku mbili tatu.
Safi bwana, habari ya kazi.
Kwema kabisa.
Pita kama wiki mbili sasa.
Muda kidogo.
Naomba nilivamia ofisini lakini sasa nilishindwa kuhoji kwa sababu ndio nimekuja kikazi na nini.
Ni masuala ya kawaida sana. Sisi tulikuwa kazini na unajua kwamba kazi yetu ni kazi ya ukaguzi, kwa hiyo siku yenyewe tulikuwa kazini tu tunapita pita katika kazi zetu.
Ya, sisi ni maodita tuko serikalini na kazi yetu kubwa ni kukagua kampuni hizi sasa za umma ambazo ziko chini ya serikali. Na hata siku yetu tulikuja pale, yule bwana ni mtumishi wa serikali alikuwa, na kuna ubadhirifu fulani umefanyika, ufisadi, na sema amenunua katika kampuni yako magari 12.
Okay. Anasema magari 12 alafu hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaonyesha.
Na yule mzee magari.
Kwa ndio maana tulikuja pale kwako tukakagua, tukafanya vurugu zile.
Kwa masuala ya kazi hata haiko.
Yule mzee basi sio. Sababu nini? Ni kweli nina magari haya mawili. Lakini haikupita hata wiki kaja na wanawake aina tofauti. Yaani mama anataka mabonge ulikuli siku moja na mwita Angel, chukua gari yako. Tena anasema ndo bosi, sio kigogo fulani nini.
Okay.
Sasa nashangaa tena na gari 12. Wapi?
Ya. Na hizo gari ofisini hazipo.
Wala hamna miaka yoyote inaonyesha.
Na isitoshe kuna vitu vingi sana. Mtu kama yule nikikwambia anamiliki bangalo la ajabu.
Ukiingia utakimbia.
Ya, nyumbani kwake ana bangalo kubwa, naweza kusema tajiri moja mkubwa sana. Hapo anapanda daladala. Anakuja ofisini kwa daladala, nini watu wengi aliwapoteza.
Ni mtu wa ajabu sana.
Lakini amesababishia hasara kubwa sana serikali. Na wako wengi watu wa namna hiyo, lakini nipata watu kama nyinyi ambao mnatusaidia, mnaongea ukweli.
Inakuwa vyema sana. Okay.
Niko hapa bwana.
Yuko Segerea sasa hivi, Kigogo ya Segerea.
Eh? Bosi gani?
Yuko Segerea.
Nyampara.
Unajua mtu kama yule huwezi kuamini kama alikuwa anamiliki bangalo kubwa sana hapo anapanda daladala.
Ukifika pale utaogopa, nyumba ya ajabu.
Unaona alipokuwa anaipoteza umma. Huwezi kujua kama ni mwizi. Lakini vyote tumeng'amua, nyumba ishapigwa tanki, iko katika mnada na kila kitu.
Sawa bwana. Mimi nashukuru bwana. Mimi niko hapa, niko hapa na nini.
Sawa. Da, okay.
Shwari vipi? Shwari.
Haya bwana.
Maliki, jambo.
Endeleeni bwana. Endeleeni sasa itakuwa yangu.
Okay. Nipe Serengeti, nipe Serengeti. Moto.
Ile ndio njia ya shortcut.
Shortcut? Mimi naishi leo mwaka mmoja bila shortcut. Eh?
Kufikiria ndugu yangu. Sasa unataka nikusaidie nini?
Sio saidie nini ndugu yangu? Sio saidie nini mimi?
Nilikulazimisha, nilikufunga kamba kwenda kule.
Wao uliyajua wewe.
Mimi ni mganga mpaka niyajue.
Kuja ndugu mimi na wiki 4 tu mbele na kufa.
Mimi wewe unajua mimi naishi miaka mingapi?
Mimi naona uko huru, wala wazi ufikirii.
Nilikuwa najua ugumu wa maisha, ndio maana umeona mpaka sasa hivi litakalotokea na lile. Sawa. Nimetafuta sana lakini nimekosa. Ile ndio njia mbadala.
Hapana ndugu yangu.
Alafu tena natakiwa kushukuru kaka. Sababu ingekula kipande tu cha mwindi. Lakini alikula nzima.
Lakini sikiliza ndugu yangu, hivi sasa kuna umuhimu gani wa mali? Eh? Mimi siona kama anahitaji mali ndugu yangu. Eh, hebu fikiria. Yaani sasa hivi nafikiria kufa tu. Mimi nafikiria kufa tu, nikilala nikiamka nafikiria kufa.
Kifo kiko pale pale, akikimbiliki.
Lakini sio mwaka mmoja ndugu yangu, ishi mwaka mmoja, eh?
Sasa unaweza kuona siku unaweza kukimbia labda.
Sio hivyo ndugu yangu, sababu ungenieleza mimi ukweli mimi nisingeenda kule. Hebu fikiri nimeenda kule rafiki yangu kuku kanunua endi moja tu, wewe. Unaona ndugu yangu hata ufikirii.
Sasa mimi ndo kuku na laumu. Mimi ni kuku au? Mimi ndo kuku na mimi ndo nilokula ile punje ya mwindi. Mimi ndo kuku. Wewe akili yako iko vizuri kabisa.
Sawa ndugu yangu, hata ukiongea mimi najua ni wakufa tu. Mimi ni wakufa.
Sasa unapotaka kulia na maana hivi wewe.
Mimi ni wakufa. Sikiliza, mimi sina hata mtoto mmoja ndugu yangu, hata mtoto mmoja sina.
Mtoto sio kipindi hiki ambapo tayari ushasaini mkataba. Mtoto wako anataka kufikiria huko nyuma ulikotoka, lakini sio hapa.
Ndugu yangu, fikiria. Ina maana gani zamani nilizokuwa nazo? Kuna maana gani? Kuna maana gani? Eh? Ndugu yangu, lakini mbona ufikiria hata swala la kifo? Uko huru tu, yani hata ufikiri chochote. Eh?
Kila mtu hapana.
Au wewe alikula mahindi mangapi?
Mimi kila mtu anabeba msalaba wake mwenyewe.
Eh?
Mimi wa kwangu nilikwambia matatizo yangu, wa kwangu mimi hapa sasa nikwambie. Alikula mahindi matatu. Sawa.
Bora hata wewe kama miaka mitatu. Si bora.
Sasa uone hali yako ile ya kwangu mimi. Mbona umetangulia kupata mali?
Ndugu yangu nasema kwa sababu ya kupata. Ndio. Mimi sijui wewe mganga alikuwa sijui alikula mahindi mangapi sijui. Ndio maana naona huko huru tu, yani hata kufikiri swala hili.
Kifo kiko. Kifo hakikimbiliki kaka. Sawa?
Sawa, mimi nakubali. Lakini sio kifo ambacho nakijua nakufa lini. Eh? Mimi najua ndio kifo kimbiliki, lakini kifo ni siri, lakini sasa mimi najua nakufa lini. Hebu fikiria, mimi najua nakufa lini.
Kifo ni kifo. Kifo ni kifo. Sawa? Ugongwe na baiskeli, ufe ukiwa kitandani umelala, kifo ni kifo. Sasa sitaki lawama za kipumbavu. Umekuja hizi sehemu za watu, wanakuja watu wa design mbalimbali wanasikiliza.
Sawa.
Naomba unyamaze.
Najua. Kifo ni kifo kweli najua. Lakini hakuna kifo ambacho unajua unakufa lini. Eh? Kifo ni siri, lakini mimi kwa kifo changu hakuna siri tena. Hebu fikiria, kifo changu hakina siri, kinahesabika siku. Kuna siri gani? Eh? Kifo ni siri. Hebu
Mimi nitaondoka, nishakwambia. Kama umeniita kwa sababu ya hizi lawama, nitaondoka hapa.
Ulipeka kule ulisimali zangu. Basi kwanza wewe mnakukabidhi mali zangu haya. Chukua wewe mali.
Na hatukuja kwa sababu ya hizi lawama.
Fikiria ndugu yangu.
Hii sio sehemu ya kuja kulaumiana.
Fikiria ndugu yangu, fikiria ndugu yangu, ndugu yangu naniua hivi njia ndio umeniua kwa sababu ndio unanipeleka umeniua.
Mimi nimekuwa.
Ndio.
Ungekataa.
Bora ningekuwa naenda kuosha magari kuliko utajiri wa muda mfupi huu mimi.
Ah, yaani wewe akili yako iko sawa. Wewe unaona zile ziki ni nzuri sana.
Ni bora, yaani ni bora ningeenda kuosha magari, ni bora kuliko utajiri wa umma. Hauna maana.
Kuna wenzako wanataka utajiri hata wa wiki moja tu.
Sawa.
Yaani hata wiki moja waishi maisha mazuri alafu wapate kifo. Lakini umpata mwaka mmoja, shukuru sana.
Sasa namaliza. Nasema hivi, zile nyumba gari zangu nimekukabidhi wewe, miradi yangu nimekukabidhi wewe. Mimi nakufa najua. Faini, nafikiri unipeleka wewe ili mimi nikapangiwa mwaka mmoja ili bali kuchukua gari zangu. Sasa kaa nazo, mimi nashukuru.
Nataka nikupe
Sio nataka wewe kifo mimi nafurahia. Nafurahia nini eh? Nafurahia nini?
Mganga acha nini tena?
Yule mtoto ambaye ameletwa amefariki.
Mtoto yupi?
Yule mtoto ambaye ameletwa muda si mrefu sana.
Wewe na kaka sasa hivi? Shakosa hiyo hela ya damu. Nimwambia aje aite hela ya damu.
Hivi una huruma kweli? Kwa unakosa la ubinadamu kiasi hicho. Umesikia mtoto amefariki tu unaanza kutaja pesa. Pesa kitu gani? Mbona unakuwa katili hivyo?
Huruma nini? Katili wa nini?
Pia tambua wewe ni mwanamke. Unakuwa na roho ya kinyama.
Huruma nini? Ndio tangaza injili hapa.
Umeogopi Mungu wewe? Eh? Kwa unakuwa naomba wewe pesa tu ndio umeweka mbele. Hii tabia gani hiyo?
Pesa mbele. Utabaki hivyo hivyo.
Hii ni kazi tu ya kupita ya muda. Angalia binadamu, angalia utu. Mtu amefariki hapo unaongea vitu vingine.
Ushaanza mambo yako. Utakaa hivyo hivyo kwa nyumba za kupanga.
Wewe ndio kila siku ndio maana kila siku nagombana na wagonjwa.
Utakaa hivyo nyumba za kupanga maishani mwako.
Sikulia hivyo. Usilie. Inauma ndio, usilie, jikaze. Inapita kwa ndio ushakuwa hivi. Najua inauma sana. Najua inauma. Jikaze. Yaani hapa tujue tunafanya vipi kuweza kusolve hili swala. Lakini kulia haitosaidia. Nasikia rafiki yangu, lakini nakuahidi niko pamoja na wewe. Tutapigana hadi Pale dakika ya mwisho.
Basi.
Macho yangu hauna ota. Okay. Unamwona huyu ndio baki na mtoto, mimi nampenda mtoto wangu jamani.
Sikujua chochote. Sikujua chochote. Ndio maana nimekuwa.
Hapana, hapana.
Wema. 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 Tulia. Wema, tulia. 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 Njoo. Njoo. Njoo.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Mwanangu jamani.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Mwanangu jamani.
Basi, basi. Basi, basi, basi.
Inaniuma.
Nyamaza, nyamaza. Pole. Alafu Grace alikuja. Basi.
Inaniuma sana.
Najua.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nimepata shida mimi jamani. Mwanangu anakufa ndo tunakutana.
Pole.
Kuna mwanamke nimeona pale hospitali. Na yule mwanamke anaonekana ameondoka pale na amekasirika. Sielewi kuna nini imetokea kule na yule mwanamke.
Yule anaitwa Grace. Ndio alikuwa mchumba wangu. Mchumba wangu.
Kwa hiyo kutakuwa mwanamke mwingine.
Mimi nijua kuhusu kuona. Lakini tuache, hebu tuangalie msiba ule mdogo. Unasikia? Hebu tuache. Sawa, tuache. Muda tumeonana, shukuru Mungu.
Hivi wewe usikii ioni au? Mbona chelewa kufungua geti?
Kisahau bosi.
Kumbuka majukumu yako bwana. Ah.
Lakini bosi kuna mgeni.
Wewe mgeni anakuhusu nini?
Kuna mgeni bosi.
Anakuhusu nini mgeni? Hebu nenda bwana huko.
Bosi vipi leo?
Yusuf, naomba unieleze ukweli kuhusu ugomvi uliotokea leo.
Ndio.
Yule ni mke wangu.
Blessing. Blessing. Mimi sikatai kwamba yule alikuwa ni mtu wangu. Eh? Lakini imeshapita miaka 3. Amini hilo Grace. Naona mimi sio mchumba wangu. Eh? Naona mimi sijamuoa Grace. Ila sikatai kwamba mimi nishakutana naye.
Hapana. Leo ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kukutanisha na mke wangu. Ile ajali kwa nini isimkute mtu mwingine? Kwa nini ikukute wewe? Tazama yule mtoto aliyekuwa amelala kwa kitandani.
Tazama yule mama. Naomba unieleze ukweli. Nieleze ukweli kuhusu yeye.
Lakini pesa kufikiria kwamba miaka 3 nimeachana naye, mtoto ukimwangalia na mwaka mmoja. Kwa ndiko niambia nimeachana mtu na miaka 3 alafu mtoto na mwaka mmoja. Unafikiria Grace kweli? Fikiria Grace, fikiria. Eh? Grace, fikiria Grace. Amini hilo. Hebu tazama mikono yangu Grace. Eh? Unaiona na nini? Eh?
Pete sio hoja.
Eh?
Pete sio hoja Yusuf. Lakini ujue huyu ni ukoo wa Mungu. Yusuf, mimi naomba unipe muda tuweze kurudisha mali yako na wazazi wangu.
Grace, rudishe mali Grace. Grace, rudishe mali. Eh? Hebu fikiria marafiki zangu walipokusanyika siku ile. Eh? Wanashuhudia swala la kutoa mali kwenu. Hebu fikiria familia yenu, eh? Imekaa pale nashuhudia swala la mali. Na mbaya zaidi na ukumbusho wa video. Eh? Nitapokuwa naangalia nitakuwa najisikiaje Grace? Nitakuwa najisikiaje Grace? Eh? Grace, usifanye hivyo, mimi nakupenda. Eh?
Hapana.
Miezi 6 imepita na kuangalia, unakuja nyumbani na kuangalia, unakuja nyumbani na kuangalia, eh? Kumbuka mimi ni mwanaume lijari, eh? Lakini kwa sababu ya upendo wako kwangu nikakuacha, eh? Eh? Hebu fikiria ni mwanaume gani ambaye unaweza ukaenda kwake afu akakuachia, eh? Lakini kwa sababu niko na kitu moyoni humu Grace, niko na kitu moyoni Grace, eh? Ndio maana nikakuvumilia Grace. Sasa wewe unaniambia mimi unaniacha. Grace, una maana gani Grace? Grace, una maana gani Grace? Yaani ajali ndio kusanisha mimi na wewe Grace.
Yusuf, naomba tuondoke.
Hapana. Hapana, kumbuka hata Biblia hii. Hii Biblia unaoiona hii. Hii Biblia hii. Unaoishika. Watu wanasamehe mara 70. Iweje leo utaki kusamehe? Yes. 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 Amsa, fungulie tu. Fungulie Grace.
Mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo. Lufingo wenzake walijikuta kwenye mkataba wa mchawi, kujua kajikuta kapoteza mtoto kisa pesa yao. Aliamini kuku atakula punje nyingi kulingana na mkataba. Kuku alidonoa punje moja waishi mwaka mmoja. Kukimbia tatizo sio mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo, mkataba huo.